Habari yako?
Safi safi.
Naona umependeza mwenyewe kabisa.
Kama kawaida yangu yani.
Yaani wenzako wanakuja na jezi, unakuja na rangi.
Sasa jezi yani mimi kwanza soma kwanza nyuma huko kilichoandikwa.
Mimi mzalendo wa kweli. Ehe. Huku mbele napo Mungu ibariki Tanzania.
Kwa hiyo Tanzania.
Hapo umependeza kweli.
Kwanza sisi tuna haki ya kujipongeza kwanza. Mechi ya tarehe 2 tuna haki ya kujipongeza kwa sababu kama ukiangalia ndugu zetu mwandani mwenza yule Uganda kala gongo tatu. Umeelewa? Kala gongo tatu. Kwa hiyo sisi tuna haki ya kujipongeza. Mechi ya kwanza tumeshinda. Mechi ya leo sasa. Mechi ya leo wachezaji. Yaani hii ni mechi ngumu kuliko hata ile ya mwanzo. Kwa maana moja, kwa sababu wale mechi ya kwanza wamepoteza, wametoka bila kufungana, sare bila kufungana Madagascar na Mauritania. Kwa hiyo hii mechi ya leo inakuwa ni ngumu kwa namna moja. Sisi tunatakiwa tushinde ili tufanye nini, tuweze kwenda hatua ya 16 bora. Yaani tukishinda leo tumejihakikishia moja kwa moja 100% tumefuzu kwenda hatua nyingine. Tutakuwa timu ya kwanza kufuzu kama tukishinda leo. Kwa hiyo jambo la msingi kwanza kuwaomba wachezaji, timu yetu mechi ya tarehe 2 makosa yalikuwa madogo madogo sana, sehemu ya kufunga tu mbele pale, wajirekebishe, wawe na utulivu. Mimi na imani mechi itaisha mapema. Wakiwa na utulivu mechi itaisha mapema. Dakika 5 za kipindi cha kwanza mechi itaisha. Kwa mimi nawaombea kwamba waongeze umakini, waongeze utulivu, sehemu ya kufunga, timu inacheza vizuri, kwenye defense iko vizuri, hamna shida. Kufunga tu ndio kwa warekebishe, wawe na utulivu na kisha mechi itaisha mapema tu. Hamna shida. Wakiongeza kufanya hivyo tu, mechi itakuwa vizuri.
Unahisi kwa kile kilichofanyika katika mchezo wa kwanza tarehe 2 kitaleta matokeo bora zaidi kwa siku hii ya leo?
Mimi na imani matokeo yatakuwa mazuri zaidi ya yale. Kwa sababu ukiangalia kwamba kuna goli la mama, wachezaji wanapambana ili waweze kupata mpunga bwana. Najua mpunga bwana, sikudanganye mtu, kitu ambacho kinapendwa na watu wote ni pesa tu. Vitu vingine hivi hatutadanganyana, simeelewa. Kitu ambacho kinapendwa na watu wote ni pesa peke yake. Lakini vitu vingine hakuna. Kwa hiyo mimi na imani wachezaji watapambana ili waweze kuongeza mpunga zaidi ya ule. Kwa sababu juzi walichukua milioni 60 kutoka kwa mama 20, kwa mkuu wa mkoa, kutoka kwa Palamagamba Kabudi, waziri mwenyewe wa michezo wamechukua 60.
Kwa mama 20, kwa mkuu wa mkoa 20, kwa waziri mwenyewe.
Kwa hiyo na imani leo wakipiga goli kwa sababu goli leo ni 4. Leo goli 4.
Goli nne wewe umejiamini vipi ndugu yangu?
Goli leo umesikia? Goli ni 4 leo. Na nakwambia hii.
La kwanza.
Goli ni 4. Umeelewa?
La kwanza.
We goli no, ambia kwamba goli ni 4.
Sasa wewe umeshatabiri goli 4.
Umeelewa?
Mfungaji?
Wafungaji wapo kina Clement Mzize, kina Slopu. Wapo wanafunga, umeelewa? Goli leo ni 4. Yale magoli ambayo juzi alikuwa anagonga gonga yale mwamba sijui anaenda hivi tunakosa. Leo yote Hemed Morocco kaenda kusawazisha kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa mimi nawaambia tu kwamba Watanzania wenzangu, muda bado. Muda bado, tujitokeze uwanjani ili wachezaji wetu, sasa hivi ni saa 11 hii kama na nusu hivi. Kwa hiyo tujitokeze uwanjani kuja kwa support, kuisupport Stars yetu. Yaani sisi ndio wenyewe timu. Sisi ndio wenyewe Tanzania, sisi ndio wenyewe Stars. Tusipende vilabu tu, lakini timu ya taifa tukawa tunaiacha kama mtoto yatima, simeelewa. Kwa hiyo itakuwa sio vizuri. Kwa hiyo lazima tushikamane, tuwape support. Wachezaji wanahitaji support yetu. Hao wachezaji wote wanatoka vilabu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wanatoka vilabu tofauti tofauti, kwenye hivyo vilabu kuna mashabiki wao. Tuje kuisupport timu ya taifa. Ndio jambo la msingi yani. Vitu vingine tuache.
Na labda ulivyokitazamia kikosi katika mchezo uliopita, mapungufu yalionekana, unatamani kitu gani kibadilishwe ili kiweze kuwa imara zaidi hii leo?
Mimi sio, yani timu ni ile ile. Wachezaji wenyewe tu.
Kurekebisha yale mapungufu.
Yaani mapungufu ya kukosa nini kufunga tu yani. Yaani wachezaji wenyewe warekebishe mapungufu, yani mapungufu ya nini ya kufunga tu yani, kuscore, yani wawe na utulivu. Wakifika mbele wawe na utulivu, wajue kama hii bwana hii sehemu ya kufanya nini? Kupata matokeo. Lakini kama wasipotumia nafasi tatugharimu. Kongo wamepata nafasi nyingi sana lakini wameshindwa kuzitumia. Mwisho wa siku wakaangukia pua. Simeelewa?
Wakapoteza dhidi ya Kenya.
Wakapoteza. Kwa hiyo sisi ndio tunataka tutumie nafasi. Mechi ni ngumu, hakuna mchezo rahisi kwa sababu mchezo wa wazi sio mchezo wa chumbani kusema labda tutaongopea watu. Mchezo wa wazi kila mtu anaona. Taifa Stars mimi na imani kwamba viongozi wamefanya kazi kubwa. Kuna haja ya kuwapongeza viongozi wetu. Wamefanya kazi kubwa sana. Mpaka hapa tulipofikia, lazima tumpongeze rais wa TFF, tupongeze rais wa Jamhuri kutokana na kupenda michezo, wizara kwa ujumla, Kabudi pamoja na mwana FA, mwana hip hop bora kabisa.
Wizara kwa ujumla.
Ndugu yangu yule lazima nimkubali, anafanya kazi kubwa sana. Tuna ndio hivyo, yani Karia binafsi, Karia namkubali sana kwa sababu kwa umri wangu, kwa kupenda kwangu mpira, kafanya kazi kubwa na Yona Stars ikiwa inafuzu AFCON mara nyingi chini ya uongozi wake yeye. Kwa hiyo tuna haja kuwapongeza viongozi wetu na kwanza kuisupport Stars yetu. Ndio vitu vya msingi hivyo. Yeah.
Na unawaambia nini mashabiki ambao bado hawajafika katika viunga hivi vya Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa hapo baadaye majira saa 2? Japo pia tumeambiwa michezo hii mingine inatakiwa kutoa support kwa sababu inafanyika hapa hapa nyumbani, lakini
Kweli michezo mingine na yeye inahitajika kuiangalia, kuitoa support ili kwamba tusilete taswira mbovu kuonekana Tanzania tunaipenda timu moja tu, wengine hatuende kwa support tu. Na hiyo michezo mingine tu iendelee kuangalia. Kama sasa hivi kuna mchezo unaendelea hapo. Kwa hiyo na saa 11 kamili unaanza.
Unaanza muda mfupi ujao. Burkina Faso na Central African Republic.
Kwa hiyo nao tuwa support ili hata CAF wapate nani. Unajua sisi mpaka tumepewa heshima ya kufungua kwamba ameona kwamba kuna jambo zito, kwa sababu ukiangalia hata kwenye yale mashindano yaliyopita tulifungua hapa African Football ile akiwa rais wa FIFA. Kwa hiyo kuna vitu fulani wameviona Tanzania, kuna yaani mashabiki wake wanapenda sana mpira. Kwa hiyo tuonyeshe kwamba sio mechi moja tu, acha mechi hizo zingine nao tunajitokeza ili wao wapate na moyo. Hata 2027 kwenye AFCON tuna sisi wenyewe ndio waandaaji waje kutupa hapa hapa sisi.
Wenyeji tunakuwa waandaaji CAF.
Wenyeji tunakuwa wenyeji sisi tunakuwa wenyeji. Kwa hiyo tuje kufungua wenyewe sisi. Kwa hiyo ndio hiyo tunaombea kwamba mashabiki wenzangu tujitokeze kwenye michezo yote, lakini sasa Stars tusitupe mkono. Stars tusitupe mkono kwa sababu kwenye Stars huku bwana kuna kuwaga na utofauti bwana. Watu wanaangaliaga sana hizi timu mbili. Hizi timu mbili ndio zitakuja kutuharibia. Timu ikifanya vibaya unasikia bwana mchezaji fulani wa timu fulani. Tusifike huko. Hatuwezi kutoboa kama tukiwa na matabaka. Jambo la msingi ni kuweza kuwa kwenye reli moja tu. Tutafanikisha lengo letu. Sisi mimi nikiangalia katika nchi zote ambazo zimeshiriki mashindano haya, naweza kusema labda nchi tatu tu naweza zikatusumbua, lakini hao wengine hao tunapiga tu.
Ni zipi hizo?
Labda South, Algeria labda na Morocco.
Umelishuhudia, lakini kundi lililoko kule visiwani Zanzibar kuna bingwa mtetezi, kuna Nigeria, kuna Senegal, kuna Nigeria nako.
Senegal tumepiga juzi hawa, sio hawa?
Ile mechi ya kirafiki.
Sio hawa.
Hao hao.
Sasa mimi nakwambiaje? Nakwambia angalia ligi. Najua haya mashindano yanakuja haya mashindano sometimes nakwambia kwa maana moja.
Unaangalia ubora wa ligi lakini
Kwenye ubora wa ligi yani ligi yetu kuna nafasi ya ngapi? Ya 5 kama sikosei. Ukiangalia ubora wa ligi, ndio maana nikakwambiaje, ukiangalia Algeria, South Africa na Morocco pekee ndio unaweza kusema labda sio kutusumbua. Kwa hiyo hapa sisi hao wengine tukipambana tukipiga kweli tunaingia nusu finali na hizo timu ndio kutajia hizo.
wengine tunateleza tu. Tunaingia finali pia.
Tunaingia finali. Kwa hiyo hapo wataangalia tupangie nani kama Algeria au nani, afu ndio she.
Kombe tunaenda kulifuata Kenya.
Hii mbona kazi ndogo, mimi nakwambia hao tu yani. Lakini hao wengine tunateleza tu. Kama alivyosema msanii mmoja, kama nyoka pangoni, tunateleza tu.
Mimi nikushukuru sana. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.